Leo tuna mambo mawili muhimu ya kuweza kuzungumza mbele yenu. Na jambo la kwanza, tunapenda kutambulisha kwamba kampuni ya Parimatch inapenda umma utambue kwamba imejengwa na misingi ya kusaidia jamii, na hususan katika nyanja za elimu, michezo na mazingira. Nguzo zetu kuu ni kujali na kukilinda kizazi cha baadaye. Hivyo basi tunaanza leo na idara ya elimu. Na sio elimu tu, katika idara ya elimu kwa watoto wenye mahitaji muhimu kwa kuzingatia baadhi ya mahitaji yao. Leo hii Julai 21 mwaka 2020 tunaanza na vituo viwili vya makao ya watoto wenye mahitaji maalum ambao ni Huruma Islamic pamoja na Amani Foundation vilivyopo katika jiji la Dar es Salaam. Katika mahitaji yao tutawapa chakula, nyenzo za kujifunza ili kuweza kuendana na kasi ya teknolojia na kujiandaa vyema katika soko la ajira au kujiajiri. Na kwa hivyo basi tutawapatia vifaa mbalimbali ikiwemo runinga, generator na mifumo kamilifu ya tehama itakayowasaidia kuunda maabara za kompyuta. Kusudi basi viweze kuwasaidia katika namna ya kujifunza na kuendana na maendeleo ya teknolojia kwa sasa hivi. Jambo la pili ni katika sekta ya michezo. Leo hii tunachukua fursa hii kuzindua kampeni yetu tunaoita Amsha Ndoto na Parimatch, ambao kila mwezi kutakuwa na draw maalum ambayo itawezesha timu shiriki kujipatia vifaa mbalimbali vya michezo kutoka Parimatch. Na ili timu ziweze kushiriki zitahitaji kutembelea tovuti ambayo tutaitoa muda si mrefu katika social media site zetu pamoja na website yetu, na tutaicommunicate katika media mbalimbali. Washiriki watahitaji kujaza form na viambatanisho husika, na kila mwezi kutakuwa na draw maalum ambayo itachagua timu hadi 5 zitakazopatiwa vifaa ikiwemo jezi, viatu, mipira na bibs. Timu 5 kwa mwaka tunatarajia kutakuwa na timu kama 60 hivi. Kwa ni jambo kubwa ambalo tunatarajia kulifanya. Mbali na hayo, tunapenda jamii itambue kuwa ni jukumu letu la kila mmoja wetu kuhakikisha anasaidia jamii anayoishi katika mazingira mbalimbali ili kusudi kuweka usawa katika jamii na maisha kwa ujumla. Na kwa sasa naomba nimkaribishe ndugu Diamondplatnumz aweze kuzungumza mawili matatu kabla tujaendelea na ratiba nyingine.
Lakini Parimatch haikuwa tu kibiashara, ile iliangalia namna gani inaweza kuwezesha vijana wa Kiafrika, vijana wa Kitanzania, na sio tu hapa, lakini nchi 15 Afrika, ulimwenguni. Na katika hizo nchi 15 nahakikisha kwamba swala la jamii linazingatiwa sana. Na hapa Dar es Salaam kuna vituo zaidi ya 40 vya watoto wenye uhitaji. Of course mwanzo kwa kwanza kusema kuna na vyote, lakini tukasema tuanze na vituo viwili, na katika hivyo viwili, unajua kila mtu akienda katika vituo anakuaga tu napeleka chakula. Hapa tutapeleka chakula, lakini chakula kuna kitu cha elimu pia. Tutajenga maabara, lakini katika maabara tutaweka kompyuta 10 ili wasijifunze kwa kucholewa tu kwenye ukuta, ila wajifunze kweli kwenye kompyuta na hiyo elimu waipate vizuri kama wengine ambao wanaipata. Lakini pia kuwekea TV ili sometimes watu wakikaa pale tuone jina Diamond nyimbo zetu, ili nao mahitaji muhimu wayapate. Lakini kwa kwenda mbali zaidi, Sio kama nitaruhusiwa nizungumze, nitangaze hii website jina lake.
Tutaweka kwenye media, social media.
Tutaweka kwenye social media, ambayo tutaweka kwenye social media, lakini tunatambua mtaani kuna timu nyingi, kuna vijana wenye ndoto, lakini ndoto nyingi zinakufa kwa kushindwa kuwezeshwa. Lakini Parimatch kwa kulitambua hilo na kuhakikisha kwamba haiko tu kimaslahi binafsi bali katika maslahi mapana ya nchi na vijana, tutatambulisha rasmi website ambayo vijana wenye timu mbalimbali ama viongozi wao wao wanaingia wanajaza taarifa zao ili waweze kupatiwa vifaa. Tunapozungumza vifaa tunamaanisha vifaa vyote vya michezo, na tunakuwa tunatoa timu tano kila mwezi: jezi, njumu, mipira, Bibs amesema hapa, na vitu tofauti tofauti, kwa sababu tunaamini watu wote wametokea mtaani, na tukiwezesha mtaa basi tutapata vipaji vingi kesho na kesho kutwa timu zetu zizidi kufanya vizuri zaidi. Mimi nawashukuru sana Parimatch, mnanifanya nijivunie sana kufanya kazi na nyinyi, kwa sababu mnaposhika mtaa mnanishika mimi kabisa. Na naomba watu tu wachangamkie fursa na wazidi kufuatilia Parimatch kuona ni nini na nini na nini ambacho kinakuja, ambacho naamini kabisa kitakuwa kina misingi sahihi kwa vijana wenzangu.
Tunasema asante sana Parimatch na watu wengine wote, wadau wengine, naomba waige mfano. Watoto wa makao wanasahaulika sana. Watoto wanaopatikana ni wale wa nje ya makao, lakini sisi tunaolea watoto ndani ya makao, watoto wetu wanasikia tu. Kwa hiyo nasema asante sana Parimatch, na Mwenyezi Mungu awabariki pamoja wote na balozi wenu, na nyinyi wote mliokuja, ninajua mtakuwa mabalozi wazuri sana kwa kututambulisha rasmi sisi watoto, watu ambao walezi tunaolea watoto wa ndani ya makao. Asante sana.